E bana, tarehe 29 ya mwezi Mei mwaka 2024 ulifanyika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, uchaguzi ambao uliwakutanisha vigogo wawili wa siasa kutokea ndani ya chama hicho, ikiwa ni pamoja na mchungaji huyu anaitwa Peter Msigwa, lakini mwingine ni mmoja ya wasanii wa muziki nchini hapa ambaye alishawahi kufanya vizuri miaka ya nyuma, Joseph Mbilinyi ama Sugu, wengi wamezoea kumuita hivyo. Uchaguzi ukafanyika, wajumbe 106 wakajitokeza kwa ajili ya kupiga kura, na uchaguzi pia ukasimamiwa na naibu katibu mkuu wa chama anaitwa Benson Benson Kigaila.
Benson Kigaila. Yeah.
Akausimamia ipasavyo, akapatikana mshindi ambaye alikuwa ni Joseph Mbilinyi ambaye ni Sugu. Baada ya ushindi, yanaendelea kuibuka mapya mapya ambayo yanaendelea kuleta mgongano ndani ya chama.
Yeah. Hivi sasa Watanzania pamoja na wanachama wa Chadema wamekuwa kwenye tension kubwa, kwenye sintofahamu, nini kitatokea, chama kitaendelea ama ndo hivyo tena watagawana mbao, hatuelewi mpaka sasa. Ukizingatia siku chache hapa nyuma tulimsikia Tundu Lissu akilalamikia kuwepo na fedha chafu ndani ya chama cha Chadema. Katika uchaguzi pia huko Nyasa ambao ilikuwa ni baina ya Peter Msigwa na Sugu Joseph Mbilinyi, tunaona mambo yale yale yaliyosemwa na Tundu Lissu yanajitokeza, ambapo imepelekea sasa Peter Msigwa amekataa uchaguzi huo, amesema haukuwa huru, haukuwa wa haki, ulikuwa na figisu nyingi. Kulikuwa na maelekezo kutoka juu kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba alitoa maelekezo, lakini pia wapiga kura, I mean, walikuwa wanaitwa nje mmoja mmoja. Kwa hiyo uchaguzi ukawa una sintofahamu, hali iliyopelekea yeye kuona kwamba ameonewa, hakutendewa haki, kulikuwa na hujuma, hivyo ameamua kukata rufaa.
Mimi nakumbuka wakati uchaguzi umefanyika, baada ya uchaguzi alizungumza na akasema kwamba yeye anakipenda chama na anakitumikia chama na hayupo kwa ajili tu ya kuweza kupata uongozi, so yupo kwa ajili ya uzalendo na kukitumikia chama. Leo yanaibuka haya ambayo tunayasikia, leo yanatokea haya ambayo tunayaona na kusababisha maneno maneno kuendelea huko mtaani kwenye vijiwe mbalimbali kuhusiana na wao. Watu pia bado wanahamaki nini ambacho kinaendelea ndani ya chama. Takumbuka jana pia kuna askofu ambaye alipata nafasi ya kuweza kuwatahadharisha juu ya yale ambayo yanaendelea, nikiwa nazungumzia makando kando.
Anaitwa Askofu Emmaus Mwamakula.
Okay.
Yani askofu wa Uamsho kanisa la Moravian. Ameitahadharisha Chadema kuchukua tahadhari, hususani waweze kushughulikia vizuri mapingamizi. Na maana pingamizi sio la Msigwa tu, ni watu wengi wamepeleka mapingamizi kufuatia uchaguzi ndani ya chama cha Chadema. Mwamakula amewataka Chadema waweze kujipambanua, waweze kutenda haki na waangalie yasije yakajirudia yale yaliyotendeka mwaka 2020 walipodai kwamba uchaguzi wa nchi nzima uliporwa. Na kama umeweza kupata fursa ya kumsikiliza ama kumsoma, Askofu Mwamakula amesema iwapo Chadema watashindwa kutatua mgogoro huu vizuri, ina maana na wao watakosa ile hali ya kujiamini iwapo katika uchaguzi wa serikali za mtaa na wao watachezewa rafu kama hizi. Kwa maana hiyo hawatakuwa huru kuweza kupinga pia matokeo, kwa sababu na wao wana elementi zile zile. Unaona?
Yeah.
Yeah. Mpaka sasa watu wanataka kujua sasa nini kitatokea, majibu gani yatafuata baada ya hili pingamizi ambalo Peter Msigwa ametuambia amekata ndani ya chama.
Sasa wakati hayo bado yakiendelea, jana Msigwa kuishia sehemu moja, ni jana juu alizungumza, na baada ya kuzungumza ya kwake kuna reaction ambazo zinaendelea kutokea. Kuna baadhi ya watu walijitokeza kama mchungaji askofu ambaye amemsema hapo, lakini pia upande wa pili nimeona CCM jana Amos Makalla wakati yupo, ilikuwa ni Arusha ile.
Ya, ilikuwa ni Arusha tena, alikuwa katika mkutano na wananchi ambapo aliongozana na Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ambapo kama ulivyosema akasema na mnukuu.
Mnukuu.
Akasema nitoe pole kwa ndugu yangu Peter Msigwa, huko uliko hakukufai, njoo huku Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chaguzi za ndani tu zenyewe mmeshindwa kutenda haki, mmeshindwa kusimamia mipango yenu, yani mmeshindwa kuonyesha kwamba ndani ya Chadema kuna demokrasia, lakini nyinyi wenyewe Wanachadema mmekuwa mkipiga kelele kwamba sisi Chama cha Mapinduzi, chama tawala, hatuna demokrasia, tunapora uchaguzi. Sasa nini kinatokea kwenu baina yenu nyinyi kwa nyinyi?
Wanawashangaa kwamba jameni, hawa si ndio walikuwa wanalalamikia kuhusiana na uchaguzi?
Wanawashangaa Sasa nini kinatokea wao kwa wao? Wanakosa kupeana uhuru katika uchaguzi. Uchaguzi unakuwa sio wa huru na haki tena, ni ndani ya chama.
Ujue bora mnapopigana, yani mkiwa mnapigana familia mpigane ndani, muyamalize nyewe wenyewe. Lakini sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba tayari wamesha publish nje na ulimwengu unajua nini ambacho kinaendelea ndani ya chama, na hii ni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Inapeleka taswira mbaya sana huko nje kwa wananchi.
Ya wananchi kwa kweli, hasa wanachama wana hofu, hawajui nini kitatokea kwenye chama chao pendwa cha Chadema, na Watanzania ambao tu ni wanaharakati ambao wamekuwa wakikipenda hiki chama wakiwa na matumaini makubwa kabisa kwamba huenda kikafanya mapinduzi yale ambayo chama tawala CCM hawakifanyi. Watanzania wanategemea kuona mabadiliko yataletwa na Chadema. Of course kimeleta mabadiliko mengi makubwa, tunapongeza kwa jitihada hizo, mengi mazuri ambayo pia wamefanya kama upinzani, kwa sababu bila upinzani pia hata hiki chama cha CCM wangekuwa wamelala, tusingeweza kuona mabadiliko haya ambayo tunafanyaje tunayaona hivi sasa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo kwa nini kwa upinzani. Lakini sasa Peter Msigwa hajaishia hapo tu. Watu wamekuwa wakimpigia simu kutaka kujua nini na nini kama ulivyosikia, na watazamaji wetu, I mean, wataenda kumsikiliza the way ambavyo amejibu. Tena inaonyesha ni kwamba ni ana hasira. Amesema hatohama kutoka Chadema na amesema waliohama kina Zitto, akawataja kina Profesa Kitila Mkumbo, lakini yeye hatohama, na amesema kwamba hiki ni chama cha wote. Lakini labda niseme tu ana haki pale anapoona kwamba ameonewa kupigania haki yake. Ana haki ya kudai
nje ya hadharani mbele ya vyombo vya habari.
Inategemea. Ilitakiwa kwanza wayazungumze ndani. Kwa sababu amepeleka shauri hilo la kukataa rufaa, ilitakiwa asubiri. Baada ya hapo aje kutupa mrejesho.
Kwa hiyo subra kwa mchungaji imekosekana.
Kwa mtazamo wangu mimi.
Basi tena tukaisikilize hii clip ambayo pia leo inaenea kwenye mitandao ya kijamii, voice ya mchungaji Peter Msigwa akiwajibu wale ambao jana walizungumza kufuatia kauli yake ambayo alitoa.
Sikilizeni bwana, hiki chama ni cha sisi sote hapa. Kama kuna watu mnategemea mimi nitaondoka, siondoki. Niko kwenye chama hiki na nafuata taratibu za chama. Kwa sababu kuna watu hapa wanataka kujifanya kama hiki chama ndio wana uchungu nacho sana na wameumia sana, wengine wanajiumia. Kila mtu kwenye chama hiki ameumia kwa sehemu yake. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Let everybody play namna anavyoona. Kwa hiyo kuna watu hapa wanajiona kama wameumia sana na wanahukumu hukumu sana. Tuheshimiane tu. Wewe kama una shida yako nini? Na wewe fanya siasa unavyoziona wewe. Ila kwamba kama mlitegemea mimi nitatoka kwenye chama hiki, sitoki, na hakuna mwenye mpango wa kutoka. Walitoka wakina Zitto, wakina Akwilombe, wakina Kitila. Mimi sina mpango wa kutoka kwenye chama hiki, kwa taarifa yako. Kwa hiyo kama mnafikiria nitatoka, sitoki. Na wengine jana mliweka ramli kwamba mimi natoka. I'm not going anywhere. Hiki chama ni cha wote, sio mali ya mtu. Acheni unafiki hapa.
Naam, huyo ni mchungaji Peter Msigwa ambaye jana pia ameweza kualikwa ama ameweza kukaribishwa kwenye Chama cha Mapinduzi na baadhi ya viongozi wa chama hicho. Namzungumzia Amos Makalla. Sasa nini mwafaka wa hili jambo? Nini kitatokea? Nafikiri Jeni, ni swala la muda, tutoe muda kwa ajili ya kuona sasa ni nini ambacho kinaenda kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Haya yote yanafuatia wakati huo kesi ya kina Halima Mdee na wale wabunge wengine.
Mpaka sasa wale ni wabunge wa jamhuri. Hatuelewi wako chama gani. Imeleta pia waandishi wa habari wanashindwa waandike kwamba Halima Mdee mbunge viti maalum kupitia chama gani. Kwa hiyo inabidi waandike tu mbunge wa viti maalum. Yeah. Kwa hiyo kwa kweli Chadema tunawashauri tu wajitazame upya.
Aha, kwa mtazamo wako unadhani 2025 wanayo nafasi ya kuendelea kuvitetea ama kukitetea kile ambacho wanakipigania?
Iwapo watajipanga vizuri wakaondoa hizi sintofahamu zilizopo, wanayo nafasi.
It is too late.
Sidhani.
Lolote laweza kutokea dakika zozote zile.
Bana, mimi naitwa Manoni na by the way tumekupitisha kwenye baadhi ya kile ambacho kilitokea kuanzia siku ya jana baada ya mchungaji Peter Msigwa kuzua taharuki kutokana na kauli zake ambazo alizizungumza kwa siku ya jana na zikawa zimeenda mbali zaidi, zikawa zimepelekea baadhi ya watu kutoka ama kuibua hisia za watu na kuzungumza juu ya mtazamo wao juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye.